Mwanaume ni nguzo muhimu katika jamii na familia. Wajibu wake hauishii tu katika kutafuta riziki, kufanya kazi, bali wajibu wake pia unaenda mbali katika kuwa kiongozi bora, mlezi na mfano mzuri kwa wale ambao wanamzunguka. Ili mwanaume aweze kuishi maisha yenye mafanikio na kujenga familia imara, kuna mambo kadhaa muhimu anapaswa kuyazingatia katika maisha yake ya kila siku. Mwanaume anatakiwa kuwa na malengo katika maisha yake. Maisha bila malengo ni kama safari isiyokuwa na mwelekeo. Ni muhimu mwanaume ajue anataka nini katika maisha yake ya kila siku, iwe ni katika kazi, biashara, elimu au maendeleo ya kifamilia yake. Malengo humsaidia kupanga hatua za maisha na kufanya maamuzi sahihi. Mwanaume anapaswa kujenga heshima na maadili mema. Heshima si kitu kinachodaiwa kwa nguvu, bali heshima hupatikana kwa matendo. Mwanaume anayeheshimu watu wengine, ikiwemo mke wake, watoto na jamii kwa ujumla, mwanaume huyo hujijengea heshima kubwa na kuaminika. Lakini kama wewe ni mwanaume hauheshimu watu wengine, haumuheshimu mkeo, watoto na jamii kwa ujumla, basi ndugu yangu, heshima yako itaporomoka na hautaweza kuaminika. Mwanaume anapaswa kujijali kiafya na kiakili. Lazima mwanaume ujijali kiafya na kiakili. Afya ni msingi wa uwezo wa kufanya kazi na kutimiza majukumu yako. Mazoezi, lishe bora na kupunguza msongo wa mawazo ni mambo muhimu kwa mwanaume yeyote yule anayejali maisha yake na familia yake. Kingine ambacho nataka kupitia hapa Chakula cha Ubongo ni kukumbushe ewe mwanaume, ni kuhusu wazazi wako. Ewe mwanaume, tunza wazazi wako kwa uwezo wako. Wazazi ni miungu wa dunia. Kingine ndugu yangu, wekeza kwenye familia. Naam, mwanaume, wekeza kwenye familia yako. Mwanaume anapaswa kuwa na uwajibikaji. Uwajibikaji unaonekana katika namna ambavyo unatimiza majukumu yako kwa familia na jamii kwa ujumla. Mwanaume wa kweli hahitaji kusukumwa kufanya wajibu wake. Anasimama imara kuhakikisha familia yake ina mahitaji muhimu kama vile chakula, elimu, afya na makazi bora. Mwanaume anapaswa kuwa mwalimu na mfano mzuri kwa watoto wake. Watoto hujifunza zaidi kwa kuangalia matendo ya wazazi wao kuliko kusikia maneno tu peke yake. Hivyo mwanaume anapaswa kuonyesha nidhamu, bidii, uaminifu na upendo ili watoto wakue wakiwa na misingi mizuri ya maisha. Narudia tena, ewe mwanaume, wekeza kwa familia yako. Ikiwa umeoa, wekeza kwa mke na watoto wako. Ndugu yangu, ewe mwanaume, hawara hauguzi mume. Ndiyo, kama una mchepuko una hawara, tambua kwamba hawara hauguzi mume. Kama huyo mwanamke aliweza kukuvumilia ukiwa huna kitu, akapiga magoti, akakuombea ukiwa huna kitu, ukifanikiwa usiipe nafasi roho ya kumwona mkeo ni mshamba, kwamba mkeo haendani na wewe kisa umefanikiwa, au hawezi kwenda na wewe sehemu ambazo wewe ndio mfalme, eti kwa sababu tu ana kitambi, eti kwa sababu tu mkeo hana shepu nzuri kama wanawake fulani ambao unatembea nao. Tambua kwamba huyo ni mkeo, ana kitambi ndiyo. Kitambi ni kwa sababu ni mama wa watoto wako, amebeba wanao huyo, ndio maana yuko hivyo alivyo leo. Hivyo tulia na mkeo. Ewe mwanaume, fanya fujo zako huko, ila mkeo mpe heshima ile ile uliochagua kumpa tangu siku ya kwanza unamuona. Lakini pia ewe mwanaume, hakikisha unachagua mke ambaye atasimama na familia yako wakati ambao wewe hutaweza kusimama. Mke ambaye atakuchagua wewe dhidi ya watoto wako. Kuna wakati fulani hivi ambao mwanaume utastaafu au utazeeka, watoto wote watakuwa makwao, wako na nyumba zao. Kila mmoja atamchukua mama yake kwa muda wake. Lakini wewe mwanaume Utabaki peke yako. Iko hivyo. Mara nyingi watoto wakishakuwa tayari na maisha yao, mara nyingi ukimbilia kukaa na mama zao. Huyu atamchukua mama mwezi huu, huyu mwezi ujao. Wewe mwanaume utabaki peke yako nyumbani. Sasa chagua mwanamke ambaye atasema mimi nabaki na mume wangu. Yaani nyakati ambazo umezeeka, hauna nguvu, siku zimesonga we na mkeo, chagua mke ambaye atachagua kubaki na wewe katika uzee wako. Sentensi fupi tu atasema nitabaki na mume wangu. Kwa hivi sasa una nguvu, unajiweza, huenda ukajiona kwamba ila baadaye huko nitabaki na mume wangu. Hiyo sentensi fupi lakini inabeba maana kubwa mno. Kingine, ewe mwanaume, kupitia hapa Chakula cha Ubongo na kukumbusha, wajibika. Ewe kijana, ewe mwanaume, ukimpa binti ujauzito na una hakika kwamba ni ujauzito wako, ni mimba yako, usimkatae. Beba jukumu na ruhusu kujifunza majukumu pole pole. Huenda ndio kijana, hujawahi kupata experience ya kuwa baba, basi kubali, usikatae. Usitengeneze laana ya kizazi. Ni sawa, ni kweli haujajipanga, ila kulikuwa na kondomu ya 1000 tu. Ungeichagua hiyo, ungeepusha mengi hayo. Sasa inakuwaje unaanza kumlaumu mwanamke, unaanza kumlaumu binti kwamba hajali siku zake, hazingatii mzunguko wake? Hata wewe pia ulikuwa na 1000 tu, ungeenda hapo duka la dawa, ungechukua, ungejikinga. Hivyo wajibika. Ukimpa binti ujauzito, ukimpa binti mimba, wajibika. Kingine ndugu yangu, ewe mwanaume, fanya mambo yako kimya kimya. Kuwa mtu wa kimya kimya. Ukiwa mwanaume, wakati mwingine jifunze kutembea njia zako kimya kimya. Sio muhimu kuwatangazia washikaji zako mipango yako. Kama unaamua kuwekeza, wekeza kimya kimya. Anzisha biashara zako kimya kimya. Chora mipango ya ndoto zako kimya kimya. Kwa sababu mwisho wa siku, ndugu, jamaa, rafiki zako wa karibu sio watu wa kwanza kukuamini. Sali na mtumainie Mungu kimya kimya. Sio mbaya wakijua kwamba huna Mungu pia, ila ikifika usiku, tengeneza mazingira yako hapo ulipo, sali, muombe Mwenyezi Mungu. Katika yote fanya kimya kimya, wataona matokeo tu. Huna haja ya kuwaambia njia zako, huna haja ya kujieleza. Wataona, wanaona, wanajua, wanaelewa. Kujielezea ni kuwathibitishia kuwa wanachoona, kusikia na kuhisi ni sahihi. Wakati mwingine watu wanahisi unafanya kile, wanaona una hiki na kile. We waache waendelee kuhisi, waache waendelee kuona. Usiwaambie. Unapojieleza manake unawathibitishia. Usimpe adui njia rahisi ya kukumaliza. Kaa kimya. Lalamika huna kitu. Kila siku we sema huna kitu. Jifanye mjinga. Kubali waseme huna kitu, waseme huna mbele wala nyuma. Kubali waseme kwamba we ni kilaza, we kubali tu. Lakini njia zako ni zako, wala huna haja ya kuwapa ramani ya ulikopita kufika. Maendeleo na mafanikio ni njia ya mtu mmoja. Usijifanye lecture wa njia za watu wengine. Watu wana waganga wao mjini. Utarogwa, mwisho wa siku uanze kulaumu. Ewe mwanaume, ewe kijana wa kiume, na kukumbusha, karne hii tulionayo, wachawi sio wazee tena. Ukimya ni aina nyingine ya ulinzi ambao mwizi hawezi kuharibu. Wachawi sio wazee tena, ni vijana wadogo, ni watoto wadogo. Fanya mambo yako kimya kimya. Mwisho, kupitia hapa Chakula cha Ubongo, ndugu yangu, nikwambie, ewe mwanaume, ewe kijana wa kiume, lea kijana wako wa kiume kwa mfano wako. Ukibahatika kuwa baba wa kijana wa jinsia yako, lea mwanaume, mfundishe jinsi ya kuwa mwanaume. Usimwonee huruma na kumdekeza. Achana na akili ya sitalea mtoto wangu kama nilivyolelewa. Wewe umekuwa, umeona dunia ilivyoleta vitu vingi tu kwa kijana wako wa kiume. Usirudie makosa. Kama una uwezo, mpeleke shule ya jeshi kijana wako. Achana na habari za binafsi, sijui elimu bora. Hakuna anachopata zaidi ya lugha ya Kiingereza. Huko Unakompeleka Santa Santa hakuna cha zaidi ya Kiingereza. Mpeleke mwanao shule za kazi kazi, huko ataenda kuona kazi ambazo wanafanya wanaume. Majukumu ni mengi, lakini kwenye kinachopatikana kutokana na majukumu yako, mpe kijana wako wa kiume haki ya kuwa mwanaume, ili mwisho wa siku asije kukulaumu. Mlee mtoto wako wa kiume kama mwanaume. Najua uko bize, pilika nyingi, kazi nyingi, lakini tenga muda wa kumfunza mwanao, kumlea mwanao kiume. Usipofanya hivyo, baadaye huko atakulaumu. Mimi leo hivi nilivyo, namshukuru baba yangu. Alinilea kiume, kazi kazi, mpela mpela. Leo sifa na utukufu vinaenda kwa Mwenyezi Mungu Jalia, ambaye alinipatia baba bora. Sina cha kumlaumu zaidi ya kumpongeza na kumshukuru kwa malezi bora na mazuri. Leo niko hapa nilipo. Hivyo nawe mwanaume nakusii, lea kijana wako wa kiume kiumeume, acha kumdekeza. Eti oh, mimi siwezi kulea mwanangu kama nilivyolelewa mimi, hawezi pitia taabu kama nilizopitia mimi. Sawa, usimpitishe kwenye taabu, ila ulimwengu utampitisha kwenye taabu. Je, ataweza kustahimili ama ataanguka mazima? Mimi ni Dastan Fredi Kamala. Hadi wakati mwingine, shukran. Shukran.